Wewe baada ya miezi 5, 6 sasa tunazungumzia huko hapa, huna majibu bwana. Huyu anyang'anywe hii kazi tena tu, tena kama amechukua pesa zetu zaidi tumshtaki kabisa. Hufai, huwezi wewe. Na wewe consultant,
Ndio.
Wewe lazima uwe blacklisted kwa hapa Zanzibar, usifanye kazi tena. Wewe ulipaswa kutushauri sisi tumfukuze huyu, badala wewe kutushauri sisi tumpe miezi 6 mingine.
Mheshimiwa, hiyo aliyotuma proposal ya kuongeza miezi 6 haijakubaliwa.
Lakini wewe si ndio unasema, wewe si ndio consultant?
Ndio.
Wewe ndio ulipaswa utushauri sisi. Wewe sisi tunakulipa kwa ushauri.
Ndio.
Ushauri gani unatupa? Tumpe mtu asiyeweza miezi 6 mingine? Wewe pia hufai. Sikilizeni. Huu mkataba uvunjwe. Hawawezi hapa. Hawawezi. Huu mkataba uvunjwe. Hawa, hii kampuni ya ujenzi, contractor huyu Zanzibar hapa sitaki tena kumsikia. Huyu consultant pia hafai, kwa sababu huyu consultant alipaswa atushauri sisi siku nyingi kwamba contractor wake huyu hana uwezo. Badala yake yeye anaremba, anatutafutia njia ya kumfanya sisi tumwamini huyu. Kama miezi 6 tumeshampa yuko hapa, tuna uhakika gani miezi 6 mingine kama atakuwa amemaliza jengo? Si atakuwa hapa hapa ghorofa ya pili labda. Kwa sababu miezi 6 kajenga moja. Miezi mingine 6 si atajenga moja nyingine? Huyu hafai. Kwa hiyo mimi maneno ya kuremba sitaki kusikia. Sasa nasikia huko Wizara ya Elimu mkiulizwa kwa nini huyu bwana ambaye hana uwezo, mnasema rais ndo kasema huyu apewe kazi. Mimi namjua huyu.